Huzuni ilitanda katika kijiji cha Nzatani, Mwingi ya Magharibi, kwenye mazishi ya Justus Wambua, mkewe na binti yao. Wiki mbili zilizopita, Wambua ambaye aliishi kijijini baada ya bintiye mdogo kufariki mwaka uliopita, alisafiri kuona familia yake Saika, Nairobi, baada yao kukosa kupokea simu zake kwa siku kadhaa. Wambua alipatana na miili ya wawili hao na ambayo ilikuwa imeanza kuoza. Mwandishi wetu Lina Musangi na maelezo kamili.
Kulingana na chifu wa eneo hili la Nzatani, mwenda zake Justus Wambua alipopata miili ya mkewe na binti yake kwenye nyumba yao, alimwandikia ujumbe mfupi ndugu yake na kumtaka afike Saika kwa haraka, akimweleza kuwa familia yake haipo tena. Wakati nduguye alifika, Wambua naye alikuwa shafariki.
Kwamba washafariki na wako na kama siku 3 hivi. Yeye akawa amehuzunika sana, na kwa sababu ya hiyo maafa akaona juu alikuwa huku nyumbani last year alipoteza msichana mwingine wake, akaona sasa juu familia yote imeisha, hakuna haja ya kuishi, akaweza kujitia kitanzi.
Familia hii bado inasubiri ripoti ya upasuaji wa miili ya mama na bintiye ili kubaini chanzo cha vifo kutoka kwa mwanapatholojia wa serikali.
Maafa ya huyu bibi na msichana haijajulikana kabisa, lakini miili imepelekwa ikafanyiwa postmortem na ikasemekana juu imeoza, imeweza kupelekwa kwa kipande cha mwili imepelekwa kwa government chemistry kwa uchunguzi zaidi, na tutapewa report as to why the cause of this death.
Wakazi sasa wamehimizwa kuwa wakizungumzia msongo wa mawazo ili kusaidika.
Kwa wananchi, kama kuna mtu anaweza kuwa na shida yoyote ya mawazo wa akili, aweze kuongea na rafiki yake ama kansela yoyote ama pasta, hii maneno iweze kupungua, sababu kuna kijana mwingine the same same area hii yangu amekuwa na the same problem, ameweza kujitia kitanzi katika area ya Machakos mahali alikuwa anafanya kazi.
Waweze kuangalia watu wako na mental issues, ndio mtu aweze kufanyiwa counseling. Juu ukiangalia the whole thing revolves around counseling, revolves around mental issues, maybe stress. Na mimi ya mwisho ile naweza sema ni kwamba watu waweze kusoma maandiko takatifu, Psalms 133.
TV47 katika kaunti ya Kitui, jina langu ni Lina Musangi.
Nam, shukran sana Lina Musangi kwa taarifa hiyo. Vijana